Wakaribisheni wote katika maonyesho haya ya biashara ya Afrika Mashariki ambayo yana kauli mbiu maendeleo ya viwanda na biashara katika kukuza ajira na uchumi. Tukio hili ni fursa nyingine tena kwa wafanyabiashara wa nchi yetu na hasa wa kanda ya Ziwa kukutana na kuchangamkia fursa za kibiashara na uwekezaji katika mkoa wetu na kwa taifa letu kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, miongoni mwa bidhaa zinazoonyeshwa na makampuni, wajasiriamali na taasisi mbalimbali zilizopo katika maonyesho haya ni pamoja na bidhaa za usindikaji na vinywaji, bidhaa za nguo, bidhaa za ngozi, samani za nyumbani, teknolojia ya kisasa, madawa ya asili, majiko ya kisasa, huduma mbalimbali zinazotolewa na sekta binafsi kama vile utalii, mabenki, bidhaa za viwandani, pembejeo na kadhalika. Pia mamlaka mbalimbali za umma zipo hapa ili kuelimisha umma kuhusu huduma mbalimbali ambazo zinatolewa kwa wananchi ili waweze kunufaika nazo. Pamoja na hayo, tunaendelea kukaribisha maoni kutoka kwa wadau mbalimbali kwa namna ya ili kuweza kuchangia namna ya kuboresha maonyesho haya yaweze kuwa bora zaidi, lakini yaweze kupata sura ya kimataifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda kuchukua fursa hii kuendelea kuwahimiza wafanyabiashara wetu kujenga tabia ya kushiriki kwenye maonyesho ya biashara, kwa kuwa ni sehemu ambayo mfanyabiashara au mzalishaji anapata fursa ya kutangaza bidhaa zake na vile vile anapata fursa ya kupanua wigo wa wateja kwa kujua wateja kujua bidhaa zake na kupata masoko mapya. Sisi kama TCCIA ni jukumu letu kuwahimiza wananchi wetu na wafanyabiashara kwa ujumla kutumia ipasavyo fursa hii ambayo ina lengo la kupanua masoko ya bidhaa zetu. Umuhimu wa maonyesho katika kukuza biashara baina ya nchi za Afrika Mashariki, bado tunakutana na vikwazo na changamoto mbalimbali katika kufanya biashara, zikiwepo taratibu za mipakani kuchukua muda mrefu. Pia kuna vikwazo visivyo vya kibiashara, non-tariff barriers, bado ni tatizo katika kufanya biashara hasa wakati wa kuvuka mipaka.
Nashukuru kuwepo hapa na hasa kumshukuru Mwenyezi Mungu kutupa uzima kuja kufanya hii shughuli mchana huu ambao ndugu yetu mgeni rasmi amekubali kuja kutusaidia. Ni jambo la kushukuru, ni jambo la furaha, ni jambo la maendeleo. Maonyesho haya yanaitwa ya East Africa. Mwaka huu tumepata changamoto ya corona ambayo amefanya wenzetu wasiweze kuja hapa, lakini mimi nitoe wito niseme hapana, maonyesho haya sasa yanabidi yawe ya kanda. Tuko tayari kwenye uchumi wa kati, tunahitaji kufanya kazi zaidi, tunahitaji kushikamana zaidi, tunahitaji kusaidiana zaidi katika nyanja ya kibiashara ili kuhakikisha kwamba tunapata kodi zetu, tunapata maendeleo ya kiuchumi, maendeleo ya kibiashara. TCCIA tuna ajenda moja ya kujenga na kuwaunganisha wafanyabiashara nchi hii, iwe katika biashara, iwe katika viwanda, iwe katika kilimo. Sasa haiwezekani maonyesho haya yawe makubwa kiasi hivi. Leo watu wa Kagera hawako hapa, watu wa Geita hawako hapa, watu wa Mara hawako hapa, watu wa Simiyu, Shinyanga na Tabora hawako hapa, hadi kufika Kigoma. Nitoe wito wangu na mimi niseme nitawaagiza wenye viti wa mikoa hii ya kanda ya Ziwa kama rais wa TCCIA kwa kuzungumza nao, tuwaagize wahakikishe wajasiriamali katika kanda hii wanakuja. Mwanza ndio mji mkuu wa kanda ya Ziwa, nadhani hilo halipingiki. Yule mama wa TWCC aliyeleta washiriki karibia 30 na ngapi, 27, 21, 37. Mama, mimi nimefurahi sana kwa sababu hii inawajenga wajasiriamali, vikundi 37 kuja wakabadilishana mawazo, wakaweza kufanya kubadilishana changamoto, wakaelimishana. Ni kitu kikubwa sana, it's a free training without cost. Sasa hebu tuendelee hivyo, na mama, mimi niseme big up.
Naomba tumpigie makofi. Kwa mantiki hiyo, naomba zile changamoto zote tulizoambiwa kule, hebu waambieni waziweke kwenye karatasi vizuri, watupe na mawazo yao, walete kwa kupitia mwenyekiti hapa, kwa kupitia sisi makao makuu moja kwa moja, na niwahakikishie, na mimi nafurahi tunapokwenda kwenye mikutano yetu kama sekta binafsi, serikali inatusikiliza sana. Tutumie nafasi hii kuhakikisha changamoto zetu zinatoka.
Kwanza kabisa nitumie nafasi hii kuwakaribisheni wote katika mkoa wetu huu wa Mwanza, mkoa ambao kwa ujumla wake uko salama, wote tuko shwari kwa maana ya masuala ya kiulinzi na usalama, mkoa uko vizuri. Lakini pia nimesikia hapa kuna wengine wameshindwa kufika kwa sababu ya changamoto za ugonjwa huu wa corona, tumezoea kuita COVID-19, ambao Mwenyezi Mungu sisi ametujalia kwa namna ya pekee kwamba hapa mkoani Mwanza kwa sasa tatizo hilo halipo kabisa, na kwa kipindi kirefu tumekuwa hatuna matukio kama hayo ya wagonjwa wala washukiwa wenye changamoto zinazowiana au zinazokaribiana karibiana na zile dalili za COVID-19 au corona. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa mkoani Mwanza kama unavyofahamu sasa hivi tumeingia katika uchumi wa kati, ambapo pia mkoani Mwanza ni mkoa wa kipekee wenye fursa nyingi sana, na zote zinadhihirisha kwamba tumeingia kwenye uchumi wa kati kwa kuwa viwango vya utoaji wa huduma au hata uuzaji wa bidhaa vimeboreka sana, vimekuwa vya kimataifa, ambavyo naamini umezunguka kwenye baadhi ya mabanda, umeyaona na umeshuhudia mwenyewe. Lakini pia tunaendelea kushukuru kwa sababu TCCIA wamealika na wageni wengine kutoka nje ya mkoa wa Mwanza, na kama alivyosema Rais wa TCCIA, tunaendelea kuwakaribisha washiriki mbalimbali katika hata miaka ijayo, ili kama kutakuwa ni uwanja huu basi washiriki wawe wengi zaidi, na ikiwezekana tuje tutafute hata uwanja mwingine, kwa sababu huu utakuwa hautoshi. Kwa ujumla, sisi kama mkoa wa Mwanza, kwa niaba ya serikali ya mkoa, tunaendelea kusisitiza majukumu mbalimbali na kujenga mazingira wezeshi ambao ndio jukumu mojawapo la serikali, ili wadau mbalimbali wanaotaka kuwekeza waweze kuwekeza, wafanye biashara zao hata katika shughuli mbalimbali za kilimo ambazo zinasimamiwa na TCCIA zote ziweze kushamiri kwa viwango vya kimataifa. Tunafahamu tunazo fursa nyingi sana, tuna fursa za kilimo, na mkoa wa Mwanza tumebahatika kuwa na mvua za kutosha, hali ya hewa nzuri, ambapo Mungu ametuwezesha sasa hivi tunalima almost mazao ya kila aina. Kwa mazao mengine ya kilimo, ya chakula na hata ya biashara, pia mkoa wa Mwanza tumekuwa miongoni mwa mikoa inayoongoza. Mwenyezi Mungu pia ametuwezesha, tuna fursa katika ufugaji, tuna ufugaji wa aina mbalimbali kwa njia za kisasa na zile za kienyeji, ambao pia inaangukia chini ya sekta hii ya kilimo ikisimamiwa na TCCIA.
Nipende kuchukua nafasi hii kutoa shukrani za dhati kwa ndugu zetu na viongozi wetu wa TCCIA kwa kuandaa maonesho haya ya 15 katika jiji hili la Mwanza. Kipekee nilete salamu kutoka kwa Mheshimiwa Innocent Bashungwa, Waziri wa Wizara ya Viwanda na Biashara, ambaye ndiye aliyepaswa kuwa nanyi hapa kufungua maonesho haya na kuwapa walioshinda zawadi, lakini kwa bahati nzuri amenituma mimi nije nimuwakilishe kwenye shughuli hii muhimu. Ndugu zangu viongozi pamoja na washiriki, nimejionea mwenyewe kwenye mabanda niliyotembelea kwamba wajasiriamali wa Tanzania hii ni wajasiriamali wa kuweza kupongezwa sana, kwani nimeona bidhaa zilizotengenezwa kwa hali ya juu sana.
Ni mara chache sana unaweza kupita mahali ukakuta bidhaa nzuri kama hizi ambazo tumeziona siku hii ya leo. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana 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 kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Ndugu washiriki, katika kuhakikisha sekta ya viwanda inaendelea kuchangia na kuleta tija zaidi katika uchumi wa taifa, juhudi mbalimbali zinafanyika. Wizara yetu iko kwenye mapitio ya sera zake mbalimbali ikiwepo sera ya maendeleo ya viwanda, sera ya maendeleo ya viwanda vidogo na biashara ndogo, pamoja na sera ya taifa ya biashara. Mapitio haya tunayafanya ili kwanza kuweka sera zetu hizi kama nchi ambayo imeshaingia kwenye uchumi wa kati, lakini pia kujaribu sasa kuwawezesha wajasiriamali wadogo wadogo, wajasiriamali wadogo, wajasiriamali wakubwa kuweza kuwekeza mitaji yao katika viwanda na biashara ambapo zitaendelea kuweka uchumi wetu kwenye sekta ya juu sana. Ndugu zangu, nafikiri nyie wenyewe mmekuwa mashahidi. Nimepita kwenye banda ambalo ni banda la wakina mama, ambapo nimeona wakina mama zaidi ya 30 ambayo Mheshimiwa Rais ulizungumza na kumpongeza sana yule mama ambaye amefanya juhudi ya kuhakikisha hawa wakina mama wanafika wote hapa. Mama, na mimi niendelee kukupongeza sana kwa kazi nzuri sana ambayo umeifanya. Ndugu washiriki, kama mnavyojua, sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi zina mahusiano ya moja kwa moja na sekta ya viwanda, kwa kuwa viwanda ni soko la mazao yanayozalishwa na wakulima na wafugaji na wavuvi pia. Lakini pia wafugaji, wakulima na wavuvi pia na wao ni soko la bidhaa ambazo zinazalishwa viwandani. Kwa kutambua muunganiko huo, serikali imeendelea kuhamasisha uendelezaji wa ujenzi wa viwanda nchini. Kutokana na jitihada hizo, kuanzia mwaka 2016 hadi mwaka huu 2020, jumla ya viwanda vipya 8477 vimeanzishwa. Na ndani ya viwanda hivi kuna viwanda vidogo sana, kuna viwanda vidogo, kuna viwanda vya kati, kuna viwanda vikubwa. Bidhaa hizi ambazo mnazionyesha kwenye maonesho haya ni bidhaa ambazo zinatokana na viwanda hivi 8477 ambazo vimeanzishwa na ninyi mmeitikia wito wa kuanzisha viwanda hivi na kuona sasa kwamba mnaweza kuzalisha na products mnazozizalisha tumeziona. Kwa hiyo mimi niwape pongezi sana kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya. Ndugu zangu.